Una matatizo gani? Una shida gani lakini kwenye kichwa chako? Mbona hizo drama haziishi? Mimi mwenyewe hata sijui unamaliza lini. Hivi unafikiri shuleni kwetu ni uwanja wa maigizo? Kwamba unaweza ukaenda ukafanya drama zako, then watu wote wakakuangalia wewe, si ndio? Alafu kumfuata mpishi wetu, kumwambia matatizo yako yote. Wewe unafikiri maana yako nini? Au atakusaidia nini? Hivi kwa mfano labda akajua kila kitu kuhusu sisi. Kilichokutuma mpaka ukaenda kumfuata yule mpishi wetu ni nini? Nani kakutuma? Usiniangalie. Hivi unafikiri yule mpishi akijua kila kitu kuhusu sisi, utaiambia nini shule? Kwamba nini? Wewe sio babangu, si ndio? Hivi kwa nini unielewi? Unaleta utoto, una changamoto gani? Nimechoka. Hivi unajua nimechoka? Basi hayo maigizo yanatosha. Naomba uache basi.
Oh, ujue mimi nakupenda ujue. Mimi nakubali kupigwa hapa kwa ajili yako ujue, lakini ukiingia maisha kweli hakuna mpumbavu yote anaweza kuthubutu kunipiga kibao ujue. Oa mamangu mwenyewe mimi akinipiga namrudishia ujue. Oa usichukulie poa ujue. Nipige na huku basi malize hasira zako. Nipige. Oa usichukulie baridi ujue maisha kweli ujue. Oa ujue mimi nakupenda ujue nini ujue. Usifikiri mimi kukupenda nimekosa kuwapenda ujue. Oa.
Nino!
Umeona sasa? Mimi sio kama sikupendi. Mimi nakupenda. Ila haya mambo unayofanya shule sio mazuri. Hivi na wewe unataka niongeeje labda? Unataka niongee kitu gani ili unielewe? Umeona sasa haya maigizo ambayo tunayaleta shuleni. Okay, sawa, samahani kwa kupiga. Naomba nikukute nje.
Hivi binti, unaona matatizo gani wewe? Wewe yule unaongea naye pale unamfokea fokea, si baba yako yule? Shuleni utudharau na babako pia umdharau. Hebu acha hizo binti, utapata laana zisizokuwa na maana wewe. Muone kwanza, ujue babako anajikaza vipi huko mtaani kuja kukusomesha, unaanza kumfokea fokea, unampiga mabao. Tumia akili binti, mambo mengine yanahitaji hasira.
Queen of drama. Hivi wewe unanitafuta nini lakini? Naongea kiupole kwa sababu nimekuchoka. Kwa nini unapenda kunifuatafuata? Umetumwa eh? Umetumwa? Nani kakutuma labda uniambie ili ni deal naye, maana nimechoka kudeal na wewe. Nafikiri umeona. Kama naweza kumfanyia hivyo babangu mwenyewe mzazi. Can you imagine naweza kufanya nini wewe?
Ni sawa, tuseme labda mimi unaweza ukanimudu. Ila kitendo nilichokiona leo, nilichokishuhudia leo kwa macho yangu, lazima nifikishe kwa Mwalimu Nilo. Maana yule ndo somo yako, anakuweza vizuri tu. Aya, niambie, na yule pia unamuweza?
Sasa unaruhusiwa kuongea na muumba wako, kwa sababu sidhani kama utaishi tena. Vipi na hapo utaenda kumwambia Mwalimu Nilo? Eh? Utaenda? Eh?
Basi vizuri.
Kuna issue moja nilikuwa nataka nikuulize. So sijui kama utakuwa na muda naweza nikakuuliza jambo hilo.
Jambo gani hilo kwani?
Kuna mzee mmoja namuonagaonaga sana shuleni hapa. Anapenda sana kuvaa micheni, eleni, alafu ana midevudevu hivi. Namuonaga sana yuko karibu na Nino. So ningetamani kujua yule mzee ana uhusiano gani na Nino?
Kwani unaniuliza hivyo wewe ni kama nani kwa Nino?
No, nilikuwa tu natamani kufahamu situation ilivyo ya kuhusu Nino na huyo mzee, kwa sababu naona wapo karibu sana, alafu mi kila siku nakuja hapa shuleni na kuwa so vizuri kuwaona wako pamoja kama hivi.
Kwani wewe ulikuja hapa kwa ajili ya Nino au kwa ajili ya mazungumzo na mimi?
Achi!
We nini kwani? Eh? Yaani makelele achi achi vipi kwani? Tusimame na watu. Alafu wewe Fano, mimi unajua mimi sipendi mazoea. Sijui unanielewa? Mazoea sitaki. Sitaki mazoea kabisa. Yaani wewe mbea mbea, sijui kwa nini yani. Yaani usione kitu kipo mbele yako. Macho isha kutoka tayari. Shida nini?
Yaani unatoka darasani unakuja kutongozana hapa vichakani. Kimya! Shh. We homeboy. Nadhani unijui. Sura hii ni ngeni kwako. Alafu mbona nguo ni tofauti na za kwetu? Unaonekana mgeni?
What do you mean, bro?
Uniongelea Kiingereza wewe? Hivi wewe itakuwa shule ya jirani? Ndio maana mnaongea Kiingereza fake fake eh? Eh? Sasa kama shule yenu haina ma beautiful girl, hapo umeuramba. Afu wewe adhabu yako ni kudeki choo wiki nzima.
Fano nini ni acha?
Nino. Njoo.
Yes, madam.
Nino, nimekuita hapa, nina maswali mawili au matatu ya kukuuliza, na tafadhali naomba unijibu sahihi kabisa nikiwa kama mwalimu wako. Nadhani umenielewa. Inakuwaje mzazi wako anakuja shule na mapanga, anakuja anatishia walimu pasipo kujua sheria zozote za shule? Halafu la tatu na la mwisho, hivi tukikufukuza shule sisi tutakuwa ndio wenye tatizo au ni mzazi wako? Kwa sababu mzazi wako sisi hatumuelewi. Sisi kama shule tuna uwezo wa kufikia maamuzi ya kukufukuzisha wewe shule. Hivyo basi nahitaji kujua tukikufukuzisha sisi shule tutakuwa tumekosea au tutakuwa tuko sahihi? Eh?
Madam, mimi nimekusikiliza na nimekuelewa. Na ningependa kukujibu maswali yako kama ifuatavyo. Swali namba 1. Yule ni baba yangu au sio baba yangu? Madam, nafikiri katika chati zenu hizo za ni watu gani ambao wanalipa ada? Nafikiri yule yupo kwenye jina langu. Yule ndo mtu ambaye ananisimamia mimi katika masomo yangu. Sasa kama yeye ananilipia mimi ada, Sidhani kama mna haja ya kushuku. Na nafikiri mpaka hapo nitakuwa nimejibu swali lako la kwanza. Twende kwenye swali namba 2. Ni kwa nini mzazi wangu anakuja na mapanga, sio anafanya vurugu? Hiyo kiukweli ipo nje ya uwezo wangu. Na mimi kama mwanafunzi sidhani kama ninaweza kukusaidia kwenye hilo. Hata kama ungekuwa wewe madam, umemkuta mwanao katika mazingira ya shule na kijana mwingine, hata kama ni wa shule hiyo hiyo, sijui ni katika mazingira gani ametukuta, ila nafikiri hata wewe ungepanic. Na huwezi kumpangia mtu njia ya kupanic. Kila mtu ana panic kwa staili yake. Sasa kama yeye ameamua kuja na mapanga, hiyo sio kosa langu madam. Okay, tena na namba 3. Mtanifukuza shule, si ndio? Okay. Ni sawa. Ni juu yenu kunifukuza au kutonifukuza. Ila mnatakiwa mkumbuke kitu kimoja. Nyie sio watumishi wa serikali. Kwamba serikali itawalipa, haijalishi wanafunzi wapo darasani au hawapo darasani. Hii shule ni ya private. Na sisi ndo mabosi wetu. Sisi ndo ambaye tunawalipa. Hivyo basi, ukiamua kunifukuza au usiponifukuza ni juu yako, kwa sababu utajua mwenyewe utakula wapi. Na kingine, sidhani kama ni utaratibu mzuri. Yaani mwanafunzi amefukuzwa shule kwa sababu ya mzazi. Hapana, hiyo haijakaa sawa. Hilo ni jibu langu la tatu madam. Na sasa hivi nina kipindi. Mwalimu yuko darasani. Nafikiri tutaongea kuhusu hili wakati mwingine. Thank you.
Shikamoo.
Marahaba. Wema.
Be.
Hizi siku mbili tatu sijakuona. Ulikuwa umeenda wapi?
Nilikuwa bwenini, nilikuwa naumwa sana ndio maana sikuonekana darasani.
Mbona taarifa hizo mimi sijazipata mimi kama kaka mkuu?
Haukutaka kuzijua, ila ungetaka ungejua. Kwa hiyo niambie kilichokuleta.
Okay, achana nayo. Na hii sketi hii nilikukatazaga uvae sketi za shule.
Sketi, kuhusu swala la sketi bado sijaweza kushonewa, ila nikishonewa utaona tena nimeivaa.
Sawa, zingatia hilo. Na huu mguu ulikuwa unakuja bweneni kwenu huko. Vipi kuhusu ile pambano? Maana mimi tayari kila kitu nimeshaweka sawa.
Kuhusu pambano, nilikuwa nasubiria wewe uje uniambie kama mipango yote umeshaikamilisha.
Kumbe vizuri sana. Mimi unajua ni mwalimu wa kufundisha. Nataka nikuone kama kweli wewe umeiva. Maana nataka pambano liwe hot, kwa sababu wadhamini ni wengi. Kwenye shule ya jirani wamepatikana mwalimu mkuu ni mdhamini. Shule kama tatu. Nataka nikuone wewe pambano lako. Wake up. Wake up. Wake up. 1 2 1 2 1 2 1 2.
Hapo basi natosha.
Huo huo 1 2 1 2. Safi sana. Naona upo vizuri. Nataka mpishi umchakaze. Sawa?
Bana wewe acha unafiki. Unataka mpishi ni mchakaza kati mpishi kila siku nakuona unasimama naye kando vile.
Usiongee sana. Nikukuta darasani. Alafu kumbuka kudeki choo. Sawa? Safi sana. Ngoja nimtafute na mpishi. Aseri bonge kubabake.
Eti ndume nitu nipe chiburango.
Yaani wewe unapenda mapenzi. Kila ukisikia ni mapenzi tu. Wewe utakuwa unatokea borega eti. Sema nini? Nadiri. Nadiri sasa hivi. Nakumbuka ile pambano?
Ndio.
Sasa hivi nimepata wadhamini. Yaani wadhamini kijiji kinajua kuna pambano. Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Nataka uwe ngangari. Umpige knockout. Unajua knockout?
Hapana.
Knockout. Knockout unakuja. Unaona? Unamkaba mtu hivi.
Sasa hapa si nitaua.
Hiyo ndio knockout. Kitu kingine nilimuona Technique Bonge alivyokuwa anafanya. Ngumi zake ni nzito. Usha. Sio hivyo. Kunja hivi. Fanya hivi.
Mimi naona ili pambano tuahirishe. Tupigane mimi na wewe, unaonaje?
Chini. Juu. Chini. Juu. Chini. Juu. Ganda hapo hapo. Ganda hapo hapo. Kama sekunde 5 hivi. Chini. Juu. Vipi? Ah, nikupunguzie. Haya, twende. Twende. Haya.